Mkinivuruga hamtaondoka salama. Muwe na adabu na muwe na nidhamu. Hatujaja kufanya michezo ya kuigiza hapa. Niliwaambia nakuja siku ya Jumamosi. Wewe unayetaka kuibuka ili watu wapigane hapa, msifanye mambo ya kipumbavu. Sijaja kuja kuchekeana hapa. Nimeacha kazi zangu kuja siku ya Jumamosi kufanya uwasilishaji. Hili ni eneo la serikali. Hii sio nyumba ya babako au nyumba ya nani. Hii ni eneo la serikali. Mmenielewa mpaka hapo? Kama nilitumia adabu kuja kuwapa presentation leo, na nyinyi tulieni, sikilizeni presentation mpaka maelekezo mengine yatakapofuata. Wewe unaibuka ibuka hapo unasema huyo ni kitu gani? Wewe ni nani unaibuka hapo? Mnafanya usanii sanii hapa. Usanii gani huo? Na mimi ningefanya usanii nyumbani. Nyinyi mnafikiri sisi ni machizi au hatuna akili? OCD na RPC, tabia za namna hii sizihitaji za hao wachache. Utadili nao perpendicularly. Hatujaja kuigiza hapa. Halmashauri wamefanya presentation, tumesikiliza. Huyu bwana wa data amefanya presentation. Hafanyi presentation kujenga nyumba ya babake au nyumba ya mamake. Anafanya presentation kwa ajili ya kujenga miradi ya umma. Nimeshakaribisheni mseme. Au mnafikiri mimi ni zuzu sana? Nyewe mnafikiri siku ile pale kumwambia DC ondoka, unafikiri ilikuwa ni kitendo labda cha kawaida sana? Kwamba niliangalia angalia tu nikawasamehe? Mwe na nidhamu. Mtu akishakuja mahali kwa upendo, kuwe na nidhamu. Hiki mnachokifanya hapa ni uhaini, ni siasa. Kujililisha vimachozi ni siasa. Mimi machozi yangu nimeacha nyumbani, sio kwamba sina. Na naweza nikahitimisha muda huu na mkaondoka muda huu huu. Naweza nikahitimisha sasa hivi kwamba sasa naanza kutekeleza mradi na mtafanya chochote ili mle vizuri, maana ya kuwa na tabia za hovyo katika nchi. Hatuwezi kuendesha mkoa kwa upumbafumbafu, migomo migomo, kijinga kijinga. Mtu anasimama wa ajabu ajabu, umetumwa, umetumwa na nani? Uwe na adabu. Na we mama uwe na adabu. Sijaja hapa kwa bahati mbaya. Uwe na adabu. Na we kijana uwe na adabu. Na naweza nikaondoka na nyie sasa hivi. Sifikiri nimekuja hapa, nimekuja hapa kucheza. I told you I will be back on Saturday. Na leo ni Saturday. Leo ni weekend, si ningeacha vitu vyangu. Mnaniletea mambo ya kisiasa hapa. Nyie vipi? Mnanitest. Mnataka mcheki vizuri nikoje? Nitawavuruga. Katika huu mradi una manufaa makubwa sana pia. Haya mabasi haya huko Kimara huko wapi ni watu mamilioni kuliko nyinyi wote mlioko hapa. Nyinyi ni watu wawili tu. Sifikiri labda nina woga sana. Msifikiri na woga sana. Na hii naomba niwathibitishie, msifikiri na woga sana. Naweza nika close hapa kipindi hiki na kazi ikaendelea kesho. Nikafunga kabisa na kazi ikaendelea kesho. Kama mkulelewa vizuri mlikotoka, leleweni vizuri. I'm a leader. Mimi ni mkuu wa mkoa, sijaja kwa bahati mbaya. Nimekuja kuongoza watu. Kwa hiyo presentation ya kwanza imeshafanyika. Presentation ya pili imeshafanyika. Mwenye swali sana uliza.
Mkuu wa mkoa ameshakupatia maelekezo. Kwa hiyo jambo nalotaka kulisisitiza la kwanza, mlisema tunasikia sikia tukiwa wafanyabiashara hatujahusishwa. Sasa mmesikia kwamba ile minong'ono nong'ono ni kweli, kuna mradi mmepitishwa mipango ilivyo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya kazi kubwa ya kubadili uchumi na taswira ya mkoa wa Dar es Salaam. Na moja ya mabadiliko hayo ni pamoja na kuimarisha miundombinu ya barabara. Barabara ambazo zimewasilishwa hapa ni ujenzi wa barabara za mabasi yaendayo kwa kasi. Barabara hii Sam Nujoma Road karibu kilomita 4 mnaiona imeshaanza kutengenezwa, lakini hatujasikia madereva wanagomea utengenezaji wa barabara hiyo. Barabara hii ya kwenda Kimara mpaka kule feri imetengenezwa ikiwa ni awamu ya kwanza. Barabara inayotoka pale mjini na kwenda kule Kilwa Road imetengenezwa ikiwa ni awamu ya pili. Barabara hizi ambazo zinakwenda mpaka airport inatengenezwa ikiwa ni awamu ya tatu. Barabara kutoka Ohio Morocco Tegeta inatengenezwa ikiwa ni awamu ya nne. Itakuja tena awamu ya tano Nelson Mandela mpaka kwenda Kinyerezi itakuwa awamu ya tano. Kutakuwa kuna ujenzi wa barabara, lakini kutakuwa kuna ujenzi wa karakana na kutakuwa kuna ujenzi wa stendi za mabasi yaendayo kwa kasi. Ujenzi huo unafanyikia wapi? Cha kwanza, kama kuna eneo limeonekana linaweza kufaa kwa ajili ya mambo hayo yote na halimilikiwi na serikali, DART watafanya juhudi kuweza kulipa fidia ili jengo hilo au eneo hilo liweze kutwaliwa kwa maslahi ya Watanzania. Kama eneo hili hapa tulipo, hili ni eneo ambalo pia linamilikiwa na halmashauri, basi watafanya mazungumzo na wamiliki kisheria, na kama kuna tija mradi huo utatekelezwa. Fedha hizi ndugu zangu, barabara moja si chini ya mabilioni, inajengwa kwa maslahi ya Watanzania wenyewe. Ukienda leo njia ya Kimara saa 12 asubuhi, saa 1, saa 2, ukaenda na pale gerezani, utaona umati wa watu wakiwa wamejaa kwa ajili ya kuyapanda mabasi yaendayo kwa kasi. Kwa lugha nyepesi, mahali pengine mradi wanapokataa, mahali pengine wanauhitaji sana. Kwa barabara zilizopo sasa, mabasi machache sana au mpaka yote hii network ikamilike, itahitaji mabasi karibu 3,000. Na kwa barabara hizi tu zilizopo kwa sasa zinahitaji mabasi zaidi ya 300 huko. Na ndiyo maana kwa sasa kutokana na uhaba na uchache kidogo wa magari, serikali kwa kushirikiana na private sector wanafanya kazi ya haraka ili kuhakikisha mabasi hayo yanapatikana kwa haraka. Jambo la kwanza, baada ya kuwasilisha, aliyekuwa anawasilisha ni kama mwalimu, na aliyewasilisha kwa mara ya pili naye ni kama mwalimu. Sasa wewe ni mwanafunzi unayesikiliza. Kama kuna kakitu hujakaelewa, unanyosha mkono wako, unapewa maiki yako, unaongea na unauliza ili uweze kujibiwa. Lakini mkileta mihemko, na mimi wa mkuu wa mkoa nikapiga mihemko yangu niliyoizoea, mtaacha watoto hapa. Na nilichokipanga sio siri, kwamba kama mtaielewa hii presentation, Mkafanya kale kamchezo kajuzi kakufunga. Kwanza mlifunga sijui barabara, sijui stendi. Stendi sio ya kwenu. Mngeweza kufunga maduka yenu tu, lakini stendi ya public ikatumika. Mkirudia tena hamtarudi tena kwenye kituo. Naomba niwathibitishie na Mungu wa mbinguni ananiona. Mkirudia tena huo michezo ya namna hiyo na tabia za namna hiyo, hapa hamtarudi tena. Ndio mtakuwa mmenisaidia kutekeleza mradi. Tangu nimefika hapa naona kuna watu mmepangana vilio, vimachozi. Vimachozi amekufinya nani? Umefinywa na mmeo, unataka kuja kunilia mie? Tangu presentation inafanyika hapa, ni neno lipi limekutachi? Ni neno lipi limekuliza? Ni neno lipi limekufanya nini? Hizo ni tabia za kinafiki ambazo tulikuwa nazo enzi za utoto. Unaiba alafu unajitanguliza kulia ili mzazi asikuchape. Chezeni pote mnapoweza kuchezea. Viongozi wote chezeni, ila msiguse hiki kichwa. Msiguse kabisa. Niko kwenye level nyingine sana ya maamuzi. Msiguse kabisa. Na ndio maana juzi nilikuwa nawachekea tu. Mkawa mnanitunza na kunitunza. Lakini kimoyo moyo nikasema hawa hawajui wanachokifanya. Hawajui wanachokifanya kwa sababu kufunga stendi ambayo ni public, for the public use, hayo ni makosa makubwa sana. Fungeni maduka yenu, it's fine, wala siingili huko. Unaweza kuwa umefunga unaumwa, mtoto anaumwa, mfanyakazi amekimbia, hiyo funga tu. Lakini sio stendi ya umma. Na ndio maana ni mpumbavu tu ndio anaweza asielewe busara niliyoitumia juzi na mpaka kuja leo. Ni mjinga tu mdogo sana ndio anaweza asielewe. Lakini kwa mwenye akili unaweza kaanza kunipongeza kwamba mkuu wa mkoa ana busara sana. Ni mtu mjinga mjinga tu ndio anaweza asielewe namna mlivyofanya sabotage ya kimadaraka kwa mkuu wangu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akaweka mikono yake mfukoni. Watu wanasema tumtaki. Nikawaambia rais amemteua huyu bwana kuja hapa. Na kitu ambacho kingetokea pale, mngeweza hata kuchoma gari ya DC, kurushia mawe, mkabomoa kioo cha gari ya mkuu wa wilaya. Lakini mkuu wa wilaya kwa busara zake ana RPC, ana vyombo vya dola, aliweka mkono mfukoni akasema nimewasikia. Sio mjinga. Anajua kuna watu hapa mna watoto, kuna watu wengine hapa ni wajawazito, kuna wengine ni walemavu hapa. Akibadilisha hali ya hewa hapa, mlemavu atabaki hapa, mjamzito atabaki hapa, mwenye kitambi atabaki hapa. Utakimbia wapi? Shida yenu mnamezeshana sumu za ajabu, na msifikiri sioni mnavyomezeshana. Mimi ni sehemu ya dola. Ukiweka mihemko katika kutatua jambo, hatuwezi kufikia mwisho. Mimi as a regional commissioner nasema okay, wananchi wangu leo bado wana hasira sana. Sasa ondokeni, kituo hiki chote kitalindwa na jeshi la polisi kwa kusaidiana na vituo vingine mpaka hasira zenu zitakapokuwa zimekwisha. Nafikiri ndio maana huwa mnaona wakati mwingine mkuu wa mkoa anasema mbona mkuu wa mkoa mkali sana? Nadhani mwenyekiti wa bodi, nadhani unaona kwamba unadili na jamii aina gani. Ghafla mtu mmoja na kwa kinywa chake anasababisha hali ya hewa inachafuka, watu wanaanza kupigana. Sasa ukishapabadilisha hali ya hewa ikabadilika, si ndio matumizi ya risasi, matumizi ya mabomu, matumizi ya vitu gani? Aliyewafundisha yuko nyumbani kakaa kimya. Na ndio maana hata wewe Bwana Musa, kama umepitia vizuri sana mitandao ya kijamii, sasa huyu si Chadema, huyu si anafanya hivi na hivi, kama umepitia, kwa lugha nyepesi, tafsiri inahama Kutoka kwenye wazo moja la kibiashara inahamia kwenye miemko ya kisiasa. Yaani wanaanza na wewe kukuchokonoa. Hilo kwa nini linaanza hivyo? Kwa sababu wewe as a leader na wewe wanaanza kukuchomeka sasa. Taratibu, taratibu. Mwisho watu hawa wakifanya fujo, anayekamata kwa haraka ni kiongozi. Lakini hakuna serikali duniani kote itakayoanza kukuharasi wewe mwananchi na kukuacha solemba. Hata jana kama mmeniona, majina pale Kariakoo yalitoka baada ya kuwasikiza wananchi waliokuwa wanafanya kidogo biashara, nikawaambia hayo majina yahakikiwe upya, kwa sababu tunaangalia maslahi ya serikali na maslahi ya watu. Vinginevyo tungesema jamani, wafanyabiashara zamani tulishamalizana hapa, anayetaka ataomba upya, si ndio jamani? Si tungesema hivyo? Lakini bado moyo wa serikali umekuwa ni angalau kuwapa kipaumbele waliokuwepo zamani. Hakuna serikali itakayotaka wote nyinyi muondoke tu pa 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 muondoke. Lakini msijiamini sana kwamba ninyi ni bora sana. Ndio maana tungechukua magari tu tukaangalia walioko stendi, hata stendi ya Kimara ninyi wote bado ni wachache wanaotaka kupanda mwendo kasi. Kwa hiyo kama unadhani hujaelewa, unanyanyasika sana na haya maamuzi ya serikali ambayo hata mjauliza ni lini yanaanza. Jiulize kwa nini wewe mpaka leo umeshindwa kuwa na kiwanja chako ukajenga maduka yako. Kwani karaha za nyumba kupanga, sio tunakimbilia tunajenga nyumba yetu? Ah, Mungu nisaidie, Mungu asante sana, nimeondokana karaha za nyumba kupanga. Kwa nini usiondokane na karaha za kuja kufanya biashara simu kwa kuwa na kiwanja chako ukajenga maduka yako? Maana yake ni gharama. Na ndio maana serikali inasema hapana, njooni pamoja. Sasa je, serikali kusema njooni pamoja ndio kuizuia isifanye ya kwake? Ya ndio kuiambia hakuna hapa serikali, hakuna hapa. Na kanyaga kabisa, hakuna. Haki ya Mungu hakuna, nitakichafua mimi. Unajua kuchafua nyewe? Afande mmoja hataki kuweka chini akapiga pusha kujua mgongo wako, utaachia kila kitu hapo. Kwamba wala situmii bunduki, wewe lala chini, mimi nitapiga push up tu za ngumi chache tu nne tu. Kama mjalia uwi hapo. Msiipeleke nchi huko mnakotaka iende. Wewe ukinionyesha mimi misuli, mimi nikitumia msuli nitakuumiza. Na msidanganyike. Msipeane maneno ya hovyo. Hapa bado kuna vijana kama mimi, wapo wengi tu. Usipoteze future yako kwa kushabikia mambo ya kihuni na mambo ya masiasa kuliko uchumi. Nilichokuja kufanya hapa mimi ni mambo ya economics, mambo ya uchumi. Na kama hujaelewa ndio unanyosha mkono. Mkuu wa mkoa, tunaomba tujue 1 2 3. Na mmeambiwa kwamba lazima sehemu zingine zikamilike, alafu ndipo mengine yaendelee. Hata ukigomea leo ujue kwamba hili ni eneo kwa mujibu wa taratibu na sheria la serikali. Ukigoma ya siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu utaondoka, watafanya vitu vyao. Na hutakwenda mahakamani kwa sababu kwa mujibu wa sheria sio eneo lako, ni eneo for the public use. Na kinachotengenezwa hapa sio klabu ya bia kwamba tacheza wasiookoka tu, hapana. Itajengwa hiyo karakana kwa ajili ya vitu hivyo. Hau tu kila mmoja ameambiwa hapo.